Tuelekee maeneo ya pwani ambapo zaidi ya wakazi 3,000 katika kijiji cha Mokowe kaunti ya Lamu wanalalamikia ukosefu wa maji safi ya kunywa kwa muda mrefu, huku wakilazimika kunywa maji ya chumvi kutoka kwa visima vinavyopatikana katika eneo hilo. Asilimia kubwa ya ardhi ya Mokowe ina maji ya chumvi kutokana na kupakana na bahari. Rahma Rashid anaarifu.
Miaka 40 iliyopita wakazi wa Mokowe wamekuwa wakipata maji safi ya kunywa kutoka kisiwa cha Amu kabla maji hayo kusita kufika eneo hilo baada ya mabomba ya kusambaza maji kutoka kisiwa hicho hadi Mokowe kuharibiwa na watu wasiojulikana. Serikali ya kaunti ya Lamu ililazimika kuchimba visima 8 vya maji katika eneo hilo la Mokowe ili kunusuru maisha ya wenyeji, visima ambavyo kwa sasa maji yake yamekuwa chumvi. Hali hiyo ililazimu kaunti kuwasambazia maji ya kunywa wakaazi kwa kutumia magari ili wapate kukata kiu chao.
Visima vikifukuliwa inatoka maji ya chumvi, haiwezi kuleta maji ya tamu, na mifereji ile ambayo tulikuwa tunatumia yote ina kutu, kisha maji utafikiri imetiwa subili.
Ni chumvi kabisa, hainyweki. Kwa hiyo kwa saa hii hakuna maji kabisa.
Mkurugenzi wa kampuni ya maji kaunti ya Lamu Lawasco Wainaina Paul Kimani amesema serikali ya kaunti ya Lamu inaharamika kwa fedha nyingi ili kuwapa wakazi wa Mokowe maji, ikizingatiwa kuwa mgao wa fedha unaotoka serikali kuu ni mchache na kaunti ina maeneo mengi yanayopaswa kusaidiwa. Wafanyabiashara wa maji wamejitokeza kuwauzia maji wakazi wa Mokowe mtungi shilingi 50, bei ambayo wengi hawawezi kuimudu. Ni hali iliyopelekea wahisani kujitokeza ili kutoa maji bila malipo kwa wenyeji katika shule na mahospitalini. Abdalla Awadh Omar akiwa mmoja wa wahisani ambaye amekuwa akiwasaidia sana wenyeji wa Mokowe kwa zaidi ya miaka 7 sasa. Magari yake ya kusambaza maji kwa sasa baadhi yameharibika, huku akihofia kwamba huenda wakazi wa Mokowe wakakosa maji kutokana na ukosefu wa fedha za kufanyia marekebisho magari hayo. Ametoa wito kwa wahisani zaidi na mashirika kuingilia kati kuwasaidia wakazi wa Mokowe waendelee kupata maji ya kunywa.
Kutokana na hizi kazi ambazo naweza kupata hapa na pale, naweza kujichuja na huku nikaweza kusaidia jamii vile vile, kwa sababu kitu kidogo ambacho twapata na sisi tunagawia kutoka kwa jamii zetu.
Ni zaidi ya miaka 30 sasa wakazi eneo hili wamekuwa wakitegemea maji yanayosafirishwa kwa magari, huku wakitoa wito kwa serikali kudhibiti swala hili. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Mokowe, kaunti ya Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.